Zimesalia saa chache tu kwenda kushuhudia mtanange Young Africans akiwa kule nchini South Africa dhidi ya Marumo Gallants, mchezo wa nusu fainali mkondo wa pili ambao unakwenda kutoa hatma ya nani anakwenda kutinga katika hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans ambaye tayari ni bingwa ligi kuu ya NBC anakwenda kukutana na Marumo Gallants akiwa na faida ya goli mbili ambazo alizipata katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini ambacho kinakwenda kufanyika kule South Africa? Tayari Ayoma Media wapo kule kwa ajili ya kuletea taarifa za mchezo huo. Karibu tusikie takwimu kutoka kwa Anwar Binde, nini ambacho anakiona kwenye mchezo wa leo na je, anaipa asilimia ngapi Young Africans za kutinga fainali? Kumbuka ndio timu pekee kutoka Tanzania ambayo inawakilisha nchi kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Naitwa Zaina Mohamed, karibu. Anwar, habari yako?
Salama, salama kabisa.
Kwema.
Kwema kwema.
Tumebakisha timu moja tu ambayo inaiwakilisha nchi kwenye michuano hii ya kimataifa. Pengine umeionaje Yanga tangu imeanza kwenye klabu bingwa ikatolewa, lakini ikafuzu hatua ya makundi ugenini dhidi ya Club Africain kwenye kombe la shirikisho barani Afrika? Tuanzie hapa.
Ya, Yanga imekuwa timu moja nzuri na imara na bora pia, kwa sababu imekuwa ikiimarika kila mashindano yanavyozidi kwenda, na ukiangalia tokea walivyopoteza na US Monastir ugenini goli 2-0, na goli zote zilikuwa za free kick, yani mipira ya kutenga. Baada ya hapo Yanga hawajapoteza tena mchezo wowote. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo wameenda vizuri sana, na ukiangalia kwa rekodi ambazo wanazo hivi sasa, kwa away wamecheza michezo minne, wamepoteza mchezo mmoja, wamesare mchezo mmoja, lakini pia wameshinda michezo miwili. Ni rekodi nzuri sana. Miaka minne mitano nyuma tungekuwa tunaongea hapa, maana yake rekodi hizi ingekuwa labda Yanga kapoteza mechi zote away, labda sare kapata hata moja, au hata tu kwenye makundi angekuwa hata hapa alipofika asingefika. Kwa hiyo kuna improvement kubwa sana Yanga wameifanya mpaka hivi sasa. Lakini pia kwa upande mwingine, kitu ambacho kinawafanya Yanga wawe bora ni uwezo wa mwalimu wao wa kuweza kusoma mchezo, lakini pia kufanya mabadiliko ndani ya wakati sahihi. Huwa akiona kuna kitu hakiko sawa, basi anachukua maamuzi haraka kwa kushauriana na benchi la ufundi na kufanya mabadiliko, kitu ambacho kimekuwa kikiwapa advantage nzuri sana Yanga. Mfano ukiangalia katika vitu vichache ambavyo nilikuwa nimeviandaa, katika mechi za away walipoteza goli 2 na Monastir, wakaja wakatoka 1-1 na Real Bamako, na goli la free kick pia dakika za mwishoni mwishoni kabisa, cross imewekwa, watu wakitarajia Yanga imeshinda ule mchezo, bahati mbaya wakadondosha alama. Lakini baada ya hapo wakajikusanya, wakaangalia tatizo liko wapi, then wakaanza kushinda michezo yao. Michezo miwili ambayo wameshinda dhidi ya TP Mazembe goli 1-0 na clean sheet juu, lakini dhidi ya Rivers kwenye robo finali goli 2-0 away, na mchezo unakuwa umeumaliza. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani Yanga ambavyo waliweza kubalance kucheza nyumbani na kucheza ugenini. Kwa hiyo kwa kifupi, kitakwimu naweza nikasema Yanga pressure ya ugenini wanaiweza, wanaweza kucheza michezo ya ugenini, na moja ya vitu ambavyo vimewasaidia kufika nusu finali na kuwa na mguu mmoja kwenda finali ni uwiano mzuri wa kushinda mechi za ugenini. Kwa hiyo let's say asinge shinda na Rivers goli 2, kingetokea nini uwanja Taifa tusingejua. Lakini kwa sababu aliimaliza mechi ya robo finali na Rivers away, ikawa imempa auheni ya kuja kucheza mechi yake vizuri nyumbani. Dhidi ya TP Mazembe anachukua alama 3, inamweka katika top of the group. Anakuja kukutana na timu ambayo haikuwa na nguvu sana, tofauti labda angekuwa mshindi wa pili angekutana na timu ambayo angekuwa nafasi ya pili, angekutana na timu ambayo iko nafasi ya kwanza kwenye kundi lingine, labda hali ingekuwa tofauti. Kwa hiyo Yanga wanaweza kuzicheza mechi zao za away. Ukiangalia, nimeongelea magoli, nimeongelea wao Yanga wameruhusu magoli 3 katika mechi ya away. Kwa hiyo mbali na kushinda na hizo clean sheet, lakini bado wameruhusu uwiano wa kufunga na kuruhusu magoli hauna utofauti mkubwa sana. Lakini kwa hivi karibuni Yanga wamecheza michezo 8 ambayo hawajaruhusu magoli katika michezo yote ambayo Yanga wamecheza mpaka sasa. Michezo 8 ya Yanga hawajaruhusu magoli, na michezo hiyo 8 michezo 8 ya CAF kwanza yote wameshinda. Ukitoa mchezo walipoteza na Monastir, michezo 8 wameshinda, lakini michezo 6 hivi ninavyoongea karibuni hapa wameweza kupata clean sheet. Kwa hiyo Yanga unaweza kuona sawa, timu pinzani zinatengeneza nafasi, zinaweza kukosa, lakini pia nao wana uwezo wa kulinda goli Lao, lakini pia mechi zao zimekuwa hazitoi magoli mengi sana. Mechi 7 zilizopita magoli chini ya 3, under 2.5. Yanga wanakuwa mechi zao zinaishia hivyo na tayari wana goli 2. Kwa hiyo inawezekana pia tabia ya Yanga ikawa hivyo na ikawasaidia dhidi ya Marumo kwamba hatuna mechi ambayo tumeruhusu goli 3 zaidi mechi ya TP Mazembe. Zilizobakia almost zote ni magoli chini ya 3. Kwa hiyo unaweza kaona ni uwiano mzuri. Yanga anaongoza goli 2 na kama mechi nzima magoli 3 hayatokei, si rahisi sana kwa Marumo kwenda kuchukua kumfunga magoli 3 na kuendelea mbele. Hizi ni namba ambazo zimetengenezwa kwa nyuma. Mchezo unaokuja ni mchezo mpya, ni event mpya na chochote kinaweza kutokea. Sikatai, lakini takwimu zinakupa insight ya kwamba hiki kimetokea hivi, kimetokea hivi na tabia ya mchezaji mmoja mmoja na timu fulani fulani zinavyokuwa. Lakini bato nyingine ambayo inaweza ikaleta mvuto leo jioni ni kati ya Mayele ambaye ana magoli 5 na Ranga Chivaviro naye ana goli 5. Au wote watakuwa wanazitafuta nyavu kweli kweli ili waweze kupatikana sasa yule ambaye anaweza akawa top scorer wa michuano ya shirikisho na kuchukua kiatu. Hii pia ina mvuto wake kwa sababu ukiangalia hata mchezo wa Dar es Salaam Mayele alikuwa anatafuta goli kweli kweli. Lakini Ranga pia nafasi mbili kubwa alizikosa, angeweza kuandika goli. Hii inaleta utamu pia. Tukija kwa upande wa Rivers sasa, ni timu ambayo ukiangalia nyumbani kwao haifanyi vizuri. Iko nafasi ya pili kutoka mwisho. Wamecheza michezo 20 na michezo 29 mpaka sasa, alama 29 kwa maana ya wastani wa alama moja kwa kila mchezo. Wamefunga magoli 29 kitu kama hicho 28, lakini wameruhusu magoli 32. Ukija kwenye ligi yao ya South Africa ukiangalia Marumo huwezi ukawa consider kwenye nafasi yoyote. Lakini tournament mbili tofauti na wao chance yao kubwa ya kufanya vizuri imebakia kafu. Kwa hiyo nguvu yao yote wataiweka upande huu. Wao uwanja wao wa nyumbani ambao wamekuwa wakiutumia, wamekuwa na slogan kama ile ambayo sisi tunasema kwa Mkapa hatoki mtu. Katika michezo yote ya shirikisho ambayo wameicheza kuanzia hatua ya mtoano mpaka hivi tunavyoongea, hawajapoteza mchezo hata mmoja, hawajatoa sare hata mchezo mmoja. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo wamekuwa wako vizuri. Michezo ya kuanzia makundi kwenye CAF mpaka robo finali dhidi ya Pyramid wamefunga jumla ya magoli 10 na wakiruhusu magoli 3 tu. Kwa hiyo unaweza kaona kuanzia yes.
Kuanzia hatua makundi mpaka robo finali.
Kwa hiyo nyumbani kwao wanafanya vizuri na ni eneo ambalo wao wako comfortable sana na timu nyingi zimekuwa zikistruggle kwenda pale kupata alama 3. Kwa hiyo unakutana na Yanga ambayo imejipambanua na inafanya vizuri away, japo inaweza kuruhusu magoli, lakini pia Yanga inaweza kafunga magoli. Lakini unakutana na Marumo ambao nyumbani kwao nao wamekuwa na hiyo tabia ya kutokufungika, kwa sababu katika michezo yote tokea msimu huu umeanza hawajafungwa katika hawajapoteza mchezo katika uwanja wao wa nyumbani. Ugumu wa mechi unakopo hapo. Lakini kwa upande wa Yanga sina wasiwasi sana kutokana na uwezo wa Nabi. Nabi ndo ambaye anaweza kadefine. Wakati wana Yanga wanaweza kuwa wanawaza kwamba Yanga iende ikashinde, Nabi anawaza Yanga iende finali. Ni mawazo mawili tofauti na approach mbili tofauti. Kwa hiyo naona mchezo utakuwa wa mabadiliko sana. Kivipi? Kipindi cha kwanza kitampa picha Nabi ya nini afanye, kipindi cha pili anaweza kabadilika, na tumeona Rivers aliingia kipindi cha kwanza kwa kujilinda, akaona nimejilinda, lakini pia anaweza nikatengeneza nafasi. Tuliona Mayele alikosa nafasi kipindi cha kwanza, Aziz Ki alivuja kufunguka, wakapata nafasi na wakazitumia. Kwa hiyo hata hapa pia walipishana na Marumo, Marumo pia alitengeneza nafasi, lakini Yanga waliweza kucapitalize na wakatumia nafasi zao. Kwa hiyo ni mchezo kwangu mgumu, lakini bado nawapa nafasi Yanga.
Kwa takwimu za timu zote mbili, Yanga pamoja na Marumo, naiona Marumo ikiweza kwenda kufunga goli zaidi ya tatu, kwa maana kwamba Yanga naye muda huo awe hana hata goli moja, kwa sababu tukizungumza sasa hivi Yanga na advantage ya goli mbili ambazo tunaweza kusema ni mlima mrefu kwa Marumo, ashinde goli tatu au zaidi ili kuweza kutinga hatua inayofuata.
Ukiniambia magoli 3 Marumo mfunge Yanga, inawezekana. Kwenye mpira hamna ambacho kinashindikana, lakini itakuwa ni ngumu sana Yanga kuruhusu goli 3 katika level hii ya nusu finali. Inawezekana, wanaweza kawa, lakini kwangu mimi naona ugumu mkubwa sana kwa sababu ya uwezo wa kuzuia wa Yanga. Lakini ukiangalia hata takwimu za Marumo nyumbani kwao za kutengeneza nafasi katika michezo yote ambayo nimekutajia ambao wamecheza nyumbani, michezo minne, Marumo wametengeneza nafasi 19, na nafasi 19 ambazo zimetengeneza, nafasi 11 kubwa Wamezipoteza wakipiga jumla ya mashuti 28. Kwa hiyo unaweza kuona wana uwiano mzuri sana kutengeneza na alama wakiwa na nafasi wakiwa nyumbani na kutumia pia, na pia wanaweza kuzikosa, lakini wana wastani mzuri sana wa kupiga mashuti. Hiyo inaweza ikawapa advantage Marumo na kuweza kupata angalau goli moja, wanaweza kupata magoli mawili, inawezekana kutokana na aina ya takwimu ambazo wanatengeneza. Lakini pia huwezi kutoa ubora wa Yanga wa kuzuia. Ukiangalia nimekuambia mechi za karibuni hapa, mechi 6 wana clean sheet mfululizo, yani hizo. Kwa hiyo Yanga pia wanaweza kuzuia. Mara ya mwisho Yanga anaruhusu goli 2 ni mchezo wa makundi dhidi ya Monastiri. Baada ya hapo michezo yote Yanga hujamuona akiruhusu goli 2. Hiyo ni tabia ambayo sasa hivi imeshaingia kwa kina Dickson Job, akina Mwamnyeto na wengine wote. Tabia hiyo imeshaingia kwamba sisi tunatakiwa tulinde na uwezo wetu mkubwa wa kulinda tunao, na ndio maana tumefika hadi nusu finali kwa kulinda vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona challenge ipo hapo kwamba Yanga wanazuia vizuri, lakini pia wanakutana na timu ambayo inatengeneza mashambulizi na wanaweza kutumia nafasi vizuri zaidi. Lakini kwa upande wa Yanga pia kwa mechi za away wamepiga mashuti 15 yaliyolenga goli, lakini katika mashuti hayo nafasi ambazo wamezitengeneza Yanga ni nafasi 9 katika mechi za away, lakini nafasi 5 kubwa wakizipoteza, nafasi 4 wakizitumia kwa uzuri. Kwa hiyo Yanga nao pia hawako nyuma, wanaweza mkaenda mkawashambulia, lakini pia nao wana uwezo mzuri wa kushambulia na uwezo mzuri wa kufunga magoli.